Wangu.
Gari sisukumi.
Sikia basi kidogo, yani hii sukume kidogo tu mpenzi wangu, pale mpaka pale juu. Umeelewa?
Mimi nimechoka maisha ya kusukuma magari. Kila siku tukitoka hatufiki nyumbani tusukume. Tukitoka hatufiki nyumbani tusukume. Kila siku. Mimi siwezi.
Sasa si ndo gari tuliokuwa nayo mke wangu? Eh? Gari nyingine mimi nitanunua, lakini sio leo. Mimi nitanunua. Nasubiri kuna mkopo fulani nausubiri. Huo mkopo nikipata tu huo mkopo ndo nachukua gari nyingine. Kwa hivyo hizi adha zote tutazimaliza. Nasikia? Yaani kuna
Subiri. Huo mkopo unatoka lini?
Unatoka mwakani. Mwezi kama wa 12, 11 hivi.
Eh? Mwakani?
Eh. Sikia. Isukume tu basi mpaka pale. Unaona kile kilima kinapoanzia pale. Pale pale, pale juu tu iachie pale. Isipowaka pale basi uko huko juu tena.
Nikisukuma mpaka pale kama haijawaka.
Ikishindwa kuwaka pale mimi nitamalizia tu mwenyewe. Nitasukuma mwenyewe, nitaendesha mwenyewe.
Isipowaka utasukuma utaendesha.
Of course. Okay. That's why I love you. Darling. Twende. Twende darling. Sikia.
Nimechoka. Nimechoka, sitaki.
Sasa hivi nitasukuma mwenyewe.
Eh?
Nitasukuma mwenyewe. Wewe ingia kwenye gari endesha, mimi nitasukuma.
Wewe.
Eh, wewe panda uendeshe.
Twende, libaki kidogo tu iwake. Njoo malizie. Twende basi mume wangu. Mpaka pale tu kile kilima, yani kabla tujafika kwenye kilima itakuwa imewaka. Twende mume wangu.
Hujaweka neutral?
Sukuma nimeweka.
Umeweka neutral?
Eh.
Haya.
Sukuma. Hapo. Mboto. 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 Mume wangu.
Wewe ya moto. Sijajua dhamira, ulikuwa na dhamira gani wewe? Mpaka sasa hivi unataka kunimwagia mimi maji ya moto?
Sasa mimi niliambiwa mtu akizimia anamwagiwa maji.
Ndio unimwagia maji ya moto, unataka kunimwagia mimi maji ya moto? Au kuna mtu wewe umemwandaa, huyo mtu unataka mimi ukishanibabua tu uso ta, basi niache kwa usalama eh? Yaani kama unataka tuachane, tuachane kwa usalama, kwamba wewe tafuta mtu wako na mimi nitapata wa kwangu. Sio uje uniivishe hivyo. Mimi maboga mimi.
Mume wangu mbona unafika huko?
Inaniuma sana. Nikifikiria nalia.
Mimi ndani maji yalikuwa yameisha, nimetafuta sijayaona.
Unasemaje? Maji yaishe ndio unashinda hata kuingia ndani ukachukua maji ya baridi tu. Ingia kwenye friji, chukua.
Friji nilikuwa sijaliona.
Ah, linatokaga. Linatafutaga sehemu za kwenda. Unaniuzi sana. Wewe unataka kuniua mimi. Hakuna kitu chochote. Gari inaniangamiza mimi. Eh? Na nishaanza kuona hapa dunia inanielemea. Umeelewa? Hapa hapa tena wewe unataka kunimwagia mimi maji ya moto.
Lakini huko unafika mbali mume wangu.
Sasa unataka kunimwagia maji ya moto. Mimi kwa nini nimwagie maji?
Mimi sijajua, nisamee.
Ingekuwa mkono kweli nitautia mkono. Sura naiweka wapi?
No. Nisamee.
Kila siku itakuwa swala hilo hilo tu, nisamee nisamee nisamee. Nimetoka kusukuma gari mimi. Mwili unaniuma.
Baby, mbona mimi nasukumaga gari alafu nakusamee? Baby,
Sitaki.
bado umenuna na ucheki tena, najuta, naogopa, roho inaniuma.
Kosa ni kosa, kisha kosa tena. Naomba samahani, mume mzuri sana.
Ndiyo nimenuna na sicheki tena. Sijuti, siogopi, roho inaniuma. Usiombe samahani, mke mbaya sana. Tunakaa afu unataka kunimwagia maji mimi wewe. Leo ndo uanze sasa hilo swala lako. Umenisukumisha gari mimi leo. Sawa, wewe imewaka. Ila umejitahidi leo mke wangu kusukuma ile. Unakumbukaga feri kule? Siku ile feri ilitusumbua.
Ndio maana mimi nimekusamehe baby.
Kweli. Na mwenyewe nimekusamehe. Unajua joto hili.
He? Wewe. Wewe si nimekuamsha ukaoge jamani? Amka! Ukoje?
Wewe ndio mimi naenda kuoga jamani.
Sasa hivi. Haya, amka kabisa. Muone. Wewe. Amka, amka, amka. Amka. Hebu amka ukaoge bwana, twende. Unachelewa kazini kwani? Hebu inuka. Ah! Soko kule kuoge. Kwani uko hivyo lakini amka oge mume wangu. Oga hata makopo mawili tu sawa?
Mawili. Kweli. Sio naoga mawili huko na
Nikija na kukagua.
Mawili huwa maji hayaenei kote.
Na kukagua. Fanya haraka.
Haya haya haya.
Ha? Uko juu umevaa nini?
Wapi? Juu ushafika?
Umevaa nini juu? Hebu angalia, kwani umevaa hivyo?
Sorry.
Mboto!
Nilichanganya na kofia. Okay. Just go, just go. Jana.
Hata bwana watu kwa nini nifanyie hivi lakini? Hebu angalia huko chini.
Sorry.
Hapa mume si. Mboto!
Okay. Hurry up, hurry up, hurry up. Hurry up. Hurry up, darling, hurry up. Yeah. Yeah. No. No.
Nini? Nini?
Kama kawaida.
Kawaida gani?
Mke wangu, hii gari mimi itaniua hii. Gari itaniua. Ningekuwa na kamwili kidogo hivi kakubwa kubwa hivi afadhali. Naanza kupoteza nuru. Lakini
Wewe mwenyewe unayataka. Wewe ulisema utaleta mkopo mpaka leo uko wapi? Kesho kesho kutwa.
Mikopo ipo mke wangu.
Tatizo.
Ipo, itatoka tu mikopo. Yaani ipo.
Ipo iko wapi? Sio ipo tu, iko wapi?
Tuvute subira mke wangu. Tutapata tu mkopo, tutanunua gari yetu mpya wenyewe. Tufanye hivi. Njoo kae huku, mimi nitasukuma mpaka nani? Mpaka itakapowaka au mpaka ofisini. Au tukipata tu mkopo tukairenew. Au tusirenew wenyewe tumpe mtu atulinyulie. Eh?
Lakini si wewe umeniahidi kwamba tutanunua gari mpya.
Ni kweli mimi mwenyewe natamani kweli kuwa na gari mpya, lakini yani naona kama tusiache mbachao kwa msala upitao. Njoo kae huku mimi nisukume peke. Alafu tunapaka kazini, sawa?
Sema.
Mbona uko hivyo?
Fresh. Wewe mbona uzungumzie nywele zako?
Mbona chotani wewe, mbona umekuja hivyo leo?
Hapa mambo mengine.
Mbona chotani bwana wewe?
Hello. Yeah, nilikuwa naomba niletee document ofisini.
Habari.
Nzuri basi sasa hivi.
Salama.
Unatoka hapo?
Nitokapo nimepasahau miaka mingi sana.
Ushaanza utani wako eh?
Kwema lakini.
Kwema kabisa, sijui wewe.
Sasa ila kuna file zile uzipeleke kwa Josephine kule. Alright?
Yeah, okay. Boss.
Yep.
Samahani. Hivi uko sawa kweli?
Kwamba
Hivi ulivyotoka huko nyumbani unajua uko sawa kabisa?
nimekutana na Doreen hapo chini. Ameniambia hayo hayo. Sijui nini. Sasa hivi nakutana na wewe, unanieleza hayo hayo. Doreen nilimwambia hivi. Naingiza. Ye, wewe nakwambia hivi, natoa. Yaani kuna huku na huku. Okay? Watu ulikotoka nyumbani uko salama kweli? Nimegundua sasa niko salama. Mbona umetoka nyumbani uko salama? Sasa hivi ndio naanza kupata sasa mwanga kamili. Nimeshashusha. Kwanza nimekuja kidogo. Niliwahi hivi. Nimefika mpaka pale mlangoni. Nilikuwa najiuliza nimefuata nini huku?
Wapi?
Huku nilikuwa naelekea kule hivi kushoto kabla hujaingia chumbani kwenu.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa ukumbuki unakokwenda.
Nimefika kabisa sehemu milango lakini sijui nilikuwa naenda wapi.
Wewe umetoka kwenye gari unaniaga unataka kwenda chooni, unafanya haraka au?
Well, I love you. Okay. Nikwambie kitu. Hebu kwanza.
Ah, mwenyewe navua.
Toa koti kwanza, toa.
Subiri Mboto, mbona una mambo mako?
Mke wangu leo najisikia kukupikia. Unajua? Toka huko.
Halafu mbona umekonda hivi?
Chooni mama. Chooni kunaongopa.
Yaani
Nilichokifanya huko na unene unapungua.
wewe umefanya?
Najimwaga.
Mbona?
Na darling. Nini? Nini?
Ujui.
Sema.
Ujui.
Sema basi wewe utatumia hii advantage ya kutoka chooni.
Uko unajua eh?
Na kuchefua au na kuchefua?
Vibaya sana.
Sema unanichepua. Sema.
Yaani ukitoka chooni unanichepa.
Hey, wenzangu hapo umenikosha eh. Hapo nakosheka. Sasa nikwambie kitu kimoja. Unajua leo najisikia kukupikia.
Unipikia nini?
Nataka nikupikie chakula.
Haya.
Sema basi nikupikie chakula gani?
Nichague.
Eh?
Nipikie biriani.
Ushawahi kuumwa tumbo siku za karibuni? Kwa sababu biriani mimi kupika siwezi kweli. Chagua chakula ambacho chepesi kabisa. Ndio maana nikakataa hata makande. Kiwe chepesi sana ili nikutengenezee faster.
Basi mayai.
Mayai mangapi?
Ma tu.
Hamna matu bwana, sema mimi nataka uniambie mangapi?
Mawili.
Mawili.
Mawili tu.
Manne. Utakula na nini? Maana okay.
Dakika ngapi unachukua?
Mayai yanahitaji.
Wewe si ndio unapika?
Basi muda huo nitakutumia mke wangu.
Dakika ngapi?
5.
5. Na hesabu. Haya.
Baby, come on. Come on.
Darling, Nyaso, where are you? My darling. Which sign are you using to? What kind of sign is you using? Chief Coker from United States of America and United States of Tanzania. Two Uniteds. We mean Man United. Darling. Nipige magoti nifanye? Wao wale wapishi wanaleta gani?
Hawapiki magoti.
Hawapigi magoti wanakaaje?
Ah, wakae hivyo.
Sasa nikaeje?
Simama kuonyesha.
Simama si baba.
Haya, hivyo hivyo ehe. Uinami sana na hivyo hivyo. Eh. Eh. Na hizi pilipili.
Maua hayo.
Ha?
Wengine wanaweka sijui tango, sijui wengine mapokopoko manjali, mweko ya sauzi. Mimi nimeamua kuweka pilipili. Nini? Uma.
Mm.
Unajua nikwambie nini kile?
Mm.
Ah, kula kwa mkono ni suna. Kwa hiyo
Okay, sawa sawa. Kuna
kula tu hivi hivi mke wangu. Kwani kile kidole cha mwanzo kiko wapi? Kisha pangusika.
na hii nini?
Ah, hiyo sile kwa sababu haya ni maua.
Mm.
Unamkumbuka Sharifa?
No, no mama. Mama maji.
Wewe mtu huyu anataka kufa ukimwomba akikuomba maji hata usi. Sorry. Taratibu. Taratibu. Taratibu.
Naomba maji.
Nakuletea baby. Fanya. Thank you.
Thank you. Shika mia yako. Toka. Hivi unataka kuniua eh? Unataka kuniua eh? Nimezijua njama zako. Unataka nife ili humu ndani umlete yule mwanamke wako uliokuta naye geti. Tena hapo usikute ulikuwa unataka unilishe na hiyo mipilipili yako hiyo. Uone.
Mke wangu. Hakuna siku ulinipikia pilau mimi au ukaniwekea mijiti mingi.
Okay.
Nilichukia.
Okay.
Nilitukana.
Nyamaza. Kwa umenilipizia eh? Umenilipizia?
Mimi najuaga test hizo.
Eh?
Hutaki hata kunifundisha jikoni.
Kwa hiyo umenilipizia, nijibu tu moja, umenilipizia? Sasa utajuta chakula kitakachokuwa kinapikwa humu ndani.
Unaniwekea nini?
Utajuta.
Halo halo dari wangu nakupenda wewe. Halo halo dali wangu nakupenda wewe. Nakupenda peke yako sina mwingine. Nakupenda peke yako sina mwingine dawe. Sura yako kama nyenze naipenda hivyo hivyo.
Cheko kama gorori nayapenda hivyo hivyo. Tazama mke wangu. Nikikwambia umefanana naye vipi?
Sijafanana naye.
Tukikaa watu watatu hapa.
Lakini
Three people in one color.
sijafanana naye vichwa. Mmefanana vichwa vyenu.
Unanifananisha.
Ah, ah. Vipi?
Sasa chooni.
Nenda bwana.
Ama ndoto za kutisha.
Mimi naenda kwenye.
Kile chooni.
Nenda bwana.
Sifumbui macho, usingizi wangu usitoke. Twende basi chooni bwana. Yaso. Yaso chooni.
Mboto.
Mke wangu.
Njoo.
Yep.
Hiyo nini?
Vipi?
Hiyo nini?
Sijakuelewa.
Wewe uliponiamsha usiku nikupeleke chooni, ulienda?
Na nilienda.
Ulienda?
Ila nikakutana na maswaibu. Nafika tunafungua mlango wa choo hivi inawakataa. Mwa. Nini? Nikajiuliza maswali. Hiki nini? Lakini kwa sababu tu mimi unajua sisi wengine tunasema tumekingwa ni. Kaona hivi sio tatizo.
Unajua wewe Mboto akili zako ni kama mwehu. Mimi nakujua wewe A to Z, huwezi kunidanganya. Mboto, ulifika chooni wewe?
Nimefika nimejisaidia, haja ndogo nimeondoka.
Unajua wewe usifanye watu kama watoto wadogo. Wewe chooni ukufika. Mboto, sema ukweli wako. Wewe chooni ulikuwa unaogopa.
Mimi
Wewe umekojoa hapa wewe. Na sijui hata kama hujakojoa kwenye friji wewe.
na taa ambayo iliyowaka hii nilikwambia kuna taa mwa.
Unaona?
Usingizi kitu kibaya.
Unaona? Jamani, jamani, jamani. Sasa sikiliza, utapiga deki hapa. Leo hakuna kwenda kazini, hakuna kwenda, utapiga deki. Wow.
Mke wangu sikia basi kwanza.
Nyamaza.
Hii ni jambo si unaweza ukapiga hata wewe. Mimi imenitokea tu bahati mbaya. Ndio maana nikikuomba usiku njoo nisindikize, hutaki. Nisindikize hutaki.
Shika.
Niingie kibarua sasa. Hii familia hii.
Nikusindikize chooni wewe mtoto mdogo.
Ah, mke wangu.
Unaogopa nini? Utasema choo cha kwenda nje hapa.
Sio swala la kuogopa. Mimi sikuzungumzia kuogopa mimi.
Ehe. Ila wewe unaogopa, mimi nakujua.
Mpenzi wangu. Tunatakiwa tuzungumzie mapenzi.
Nakujua unaogopa. Wewe siku ile uliniambia unaogopaga panya wewe. Empiga deki.
Siku nyingine ndio uone sasa umuhimu wa kutoka wote.
Uoga tu. Yaani mimi kama na peke yangu humu ndani. Hali hiyo tuna choo cha ndani. Je, choo kingekuwa cha nje cha kwenda na panga na rungu?
Hii mke wangu ndo mahaba sasa. Usiku ile tatu natoka wawili.
Maaba ya nini? Unaogopa asiyekujua wewe nani?
Sasa wewe mimi niogope haya na wale wadovi hakuna.
Kwa dovyo kwa mwanamke wako eh?
Ah, kwa mjomba Sule.
Kwa mjomba Sule wewe ulienda lini?
Na nini?
Ehe. Na hicho choo ulikijuaje?
Si ana choo chake kile kimetenganishwa nyumba kubwa na nani na choo, wametenganishwa na reli. Kwenda sasa kule, likianza likicha, kicha. Kicha. Mke wangu mpaka tao. Mkojo wenyewe kumbe mdogo tu hapa bwana.
Mdogo umekojoa paka kwenye friji, yani wewe mboto wewe.
Sasa mke wangu si utasafisha tu.
Na leo nitawaambia majirani wote umekojoa.
Kama tutaishi kwa staili ya kutangaziana, tutangaziane. Hii mimi nafikiri nina wasiwasi hata gari inapozima, wewe unakuja kukwambia imetuzimikia leo.
Yaani si kweli umezima.
Yale mapenzi yetu. Acha tusukume tu, tutaishi hivyo hivyo.
Mapenzi gani mtu unakojoa kwenye korido? Mimi hata sitaki.
Imekuwaje? Yes, mbona hii ni picha? Imekuwaje mpaka na yani nimelipataje friji? Jamani, Nyaso atanionaje mke wangu mimi? Lakini mimi ndo gentleman.
Sikia.
Mhm.
Mi niko mtaani kwenu.
Sikia.
Niko mtaa kwenu hapa.
Yetu. Subiri kwanza. Haya, tunakubaliana vipi hapa?
Samahani bro, si kitu cha bahati mbaya ndugu yangu.
Bahati mbaya baba kuniharibia gari namna hii. Ah, sikia basi, ngoja ya kwanza, ngoja ya kwanza.
Sasa nimeharibu sehemu gani blaza? Nimeharibu sehemu gani gari?
Umeniharibia gari, tazama gari.
Eh?
Eh? Haikuwa haina mambo haya, hizi nyufa hamna. Wewe umenisababishia nyufa, umesababisha ya manani. Tena ngoja, ngoja, tusisubiri traffic, tusisubiri nini. Mimi mwenyewe nilikuwa sio kitu ambacho cha ulitokea wapi? Subiri basi.
Mimi nimetokea huku bahati mbaya tu, nilikuwa naongea na simu nikakugonga bahati mbaya.
Subiri, ulitokea wapi? Ulitokea huko? Kwa sababu hapa ingekuwa ni kosa ambalo traffic wanalipima wao, ilikuwa ni 150,000.
Mimi hata sheria za traffic pia nazijua blaza.
Unazijua?
Hata mimi sheria nazijua. Sasa nimekugonga bahati mbaya, mimi nimeharibu wapi gari yako?
Usingegonga gari yangu.
Naomba basi uniache.
Subiri kwanza, sikiliza basi.
Sasa si nishakwambia bahati mbaya, naomba unisamehe.
Usingegonga. Subiri kwanza, unaniharibia gari alafu unaniambia nikusamehe kiolela.
Basi naomba niondoke.
Subiri kwanza.
Basi uniache sasa blaza, si nishakwambia samahani, sasa naomba niondoke basi.
Sasa hapo unaomba, hapo unaomba unatumia nguvu. Unasema naomba niondoke. Hapo umeomba umetumia nguvu. Msikilize vizuri.
Blaza, naomba tuheshimiane unajua. Naomba tuheshimiane.
Mke wangu kila siku analalamika sana kuhusu hii gari.
Blaza, kwa vipi tuna nini?
Eti nimegusa tu gari yake kidogo tena nasema nataka nilipishe, sasa nilipishe nini?
Sikiliza kaka, umesikia blaza?
Hii gari tunakorofishana na mke wangu kila siku.
Umesikia blaza? Mambo ni tuongeza tu watu hapo. Bwana hakusudia kugonga gari yako. Msingi tukae chini tukaongea tumalize tu hapa hapa jamani.
Tunajadili wapi?
Njoo tuongee.
Sikiliza.
Eh.
Huyu kijana sio lake mdogo tu. Hiyo jeuri yake ndio inasababisha na nini. Uwezo kukaa. Njoo bwana. Umefanikiwa. You have a good thing. You win. You win. In your thing.
Nini? Njoo.
Tumbo dada.
Mbona gari kwanza mpaka?
Ili ni wahi tu huku.
Wapi?
Na wataka niwahi msalani.
Ngoja kwanza subiri.
Surprise ya nini mwenzako mimi naumwa tumbo, basi niache kwanza.
Twende kwanza.
Yaani sioni.
Twende bwana.
Mama. Eh. Hii nyumba yangu, lakini kwa uliponiziba kuna baadhi ya vitu vingine mimi sivielewi.
Subiri basi. Ndio maana nakwambia mimi nitakuongoza. Sogea.
Funguo unaweka wapi sasa?
Urushe tu. Nitauokota. Sasa
Wewe unajua nje nimekwambiaje?
umeniambia.
Si nimekwambia kuhusu tumbo mimi linaniuma.
Subiri, si nimekwambia utaenda, subiri kwanza tufanye na kufanyia surprise alafu ndo tutaenda, sawa?
Ngoja basi nitoe kitu changu, ngoja nikupe kitu.
Kitu gani?
Hicho sikia. Aha, sikia na huko. Umekisikia? Umeisoma vizuri. Shikamoo. Vipi uko? Wazima? Samahani kidogo.
Mama, ndo maisha eh?
Ha?
Ndo maisha nayoishi haya.
Amna, unajua mama itakuwa labda
Itakuwa labda nini wakati ndo maisha mnayoishi mnanionyesha? Eh? Sasa namna hii mwanangu, nyumba mbona inakuwa haina heshima? Kama ndo mazingira yenu mnayoishi haya, nyumba haina heshima mwanangu, si maisha haya. Eh? Leo mko wawili, ali kesho kutwa mshaingiza na kitu kingine. Leo baba anafanyia huku, mtoto anafanyia huku, mama anafanyia huku.
amna mama, yani itakuwa tu labda alikuwa labda amebanwa au
Eh? Yaani najuta kabisa kupita hapa. Eh? Lazima muwe na heshima, mshakuwa watu wazima nyinyi. Lakini kila wakati tunachukulia masihara, masihara, kila wakati masihara kweli? Sasa wewe unalivumbuka babangu. Ataniangaliaje? Inatosha, nashukuru sana.
amna mama.
Ulionionyesha leo. Sikutegemea kabisa kama nitakuta maudhi kama haya.
Amna mama, yani imetokea tu bahati mbaya.
Haya, endeleeni.
Sasa mama, mbona unaondoka?
Hapana, siwezi kuishi mazingira haya.
Amna, itakuwa tu bahati mbaya.
Mimi nimekuja kusalimia, nimsalimie mwanangu na mkwe wangu. Leo anakuja mkwe wangu na vituko kama hivi. Na mtizamaji.
Amna mama, nisamehe.
Ah, asanteni.
Mama, usiondoke bado. Mama, mama, sasa unaenda wapi jamani? Mama, mama, mbona nisikilize.
Nisikilize na mimi. Mimi nachoomba leo mniache kama nilivyo ndio zangu. Siku nyingine nitajipanga tena kuja, lakini tabia zenu sijazipenda kwa kweli. Eh?
Sawa, lakini mama, itakuwa tu bahati mbaya.
Sasa bahati mbaya, mbona viendani?
Nisamehe mama, nisamehe mama,
Unaingia kwenye nyumba yako unafikia na hali kama ile.
nisamehe.
Sisi kwetu hamna mambo hayo.
Sawa, nisamehe mimi mama.
Nimekusamehe lakini sitorudi nyuma. Naomba tu nisamehe kwa leo niende, alafu nitajipanga siku nyingine. Lakini mwambie sijapenda.
Mama ametoka. Eh. Ha?
Yaani hichi kitu ulichokifanya umenitia aibu ya mwaka. Unajua ya mwaka?
Sasa aibu gani? Alomweka alomtia mwenzie aibu nani hapa?
Wewe
Mimi na wewe nani alomtia mwenzie aibu? Ni wewe, sio mimi. Eh?
nani kaipata aibu? Wewe yule ni mamako. Kesho na kesho kutwa si utaondoka huko hutomjua. Lakini mimi leo naiweka wapi sura yangu? Umenifanya naona haya hata kumtizama mamangu usoni nashindwa. Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Na mimi najihesabia eti nimeolewa. Mama yangu anakuja hapa anafanya vitu vya ajabu. Kweli?
Sasa kosa ni langu hapo. Eh? Sio kosa langu mimi. Mimi nimekwambia tangu nje huko. Tumbo linaniuma, leo siko poa. Umenijibu nini? Ukanikamata hivyo hivyo surprise. Tumekuja sasa. Na bora hata kimetoka hicho kitu kidogo tu. Nikidondosha kitu.
Hapa sebleni. Ndio maana nakwambia wewe akili zako ndogo. Akili zako wewe finyu. Sasa wewe mtu mzima unajibu majibu kama hayo. Mimi ndio maana sitaki kuzaa na wewe. Maana sielewi huyo mtoto nitamzaa akili zake zitakuwaje.
Si kuunganisha tu akili zako kwako wewe na akili zangu mimi, basi tunapata bomu. Tatoka kitu cha maana huko. Tusizae hivi hivi. Labda kuna kitu naepua. Lakini tungesema tuna nini hivi. Nashukuru. Lakini mimi ndo umenidhalilisha kwa sababu mimi ndo nimeviachia hivi vitu. Unthinkable. Unthinkable. La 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 la. Wewe unaenda?
Wewe unaenda wapi?
Niambie kwanza wewe unaenda wapi?
Na wewe unakwenda wapi?
Jamani, mume si ana nguvu kwenye nyumba. Eh?
Haya, naenda saluni.
Okay. Mimi naenda kwa rafiki zangu bwana.
Haya, kwa heri.
Sasa usubiri nikupe lifti.
Mimi nimechoka kusukuma.
Hiyo gari yangu. Tayari ushaanza kuiona ni mbovu. Eh?
Kwa sababu nikipanda gari yako najua tu hatua mbili nitasukuma. Sasa kusukuma si bora niende kwa mguu. Alafu kwanza unavyonisemesha nachelewa. Yule mtu mwenyewe ananiseti anawahi kuondoka.
Eh?
Mimi naondoka.
Subiri kwanza. Kwa hivyo hutaki wewe kupanda gari yangu?
Gari nitapanda lakini kusukuma nimechoka, ngoja niende, yule mtu anaondoka kule.
Ina maana unataka uende peke yako. Unataka uende peke yako? Eh?
Bwana, mimi naondoka.
Okay, nenda. Kama hutaki kutoka na mumeo. Y2K Manjonjo Manjonjo Y2K jina langu kipapana jua nangaisha wasome.
Sasa hapo. Andika kifundo. Yeah. Mia na ngapi? 130.
Haya, kilichokuleta hapa ni kitu gani? Asante ati.
Vipi?
Kilichokuleta ni nini?
Mimi.
Nakuuliza wewe, kilichokuleta huku ni nini?
Twende basi.
Kilichokuleta huku ni nini?
Vipi sweetie?
Subiri. Nashukuru sana kwa kunileta, nimeshampata. Nimempata, nashukuru. Subiri kwanza.
Kwani huyu ni nani?
Subiri kwanza.
Mbona sikuelewi?
Nataka unieleze vizuri.
Hebu acha ujinga twende.
Msubiri na wewe.
Sweetie, kwani huyu ni nani?
Wewe nyamaza.
Subiri kwanza.
Na wewe una.
Huyu ni binti fulani amenileta kwa ajili ya kesi yako. Kwa hivyo
Binti amekuleta na kuita switi.
ni jina langu la kimichezo.
Wewe huyu nani?
Niko nahitaji kwenda nyumbani.
Nani huyu na
Twende nyumbani.
Niache bwana.
Leo utajua. Siwezi kupanda gari lako. Hii gari bovu, gari mkweche, gari sijui kitu gani. Juzi tumelala hapa ndani. Ulikuwa unaniambia kwamba vitasa vya ile gari huvioni na hujui vimeenda wapi. Kwa maana kwamba labda mimi nauza vitu. Ha? Leo nakuona unaenda sehemu ambazo hazieleweki. Pale wapi? Nataka uniambie pale ni wapi? Ni saluni pale?
Yaani unajua wewe baada ya kukaa chini kujua tunalimaliza vipi hili, unajifanya mkali, unajifanya mwanaume, sio? Wewe pale ni wapi? Pale ni kwa rafiki zako? Pale kwa rafiki zako nakuuliza.
Swali liko bado, mimi ndio napeleka maswali huko, bado sijaruhusu upande wa pili. Bado ninazungumzia kwamba nataka unieleze umeenda pale kufanya nini? Unaingia pale uko na pisi ya mtu, baba la mtu, jitu kubwa. Eh?
Sawa.
Nyaso.
Mimi pale nilienda kwa sababu ya kuseti nywele.
Na yule ni Mkongo.
Subiri. Yule dada wa saluni kaniambia saluni kwake umeme hamna. Kwa hiyo ndio nikaenda pale ndio tukakutana. Sasa wewe ndio uniambie wewe ulifuata nini?
Ina maana yule jamaa uliokuwa naye ni Mkongo yule. Kumbukumbu zangu katika akili yangu, Wakongo waliokuwa wanene wa mwisho walikuwa ni wawili tu. Mmoja alikuwa ni Joseph Kabasele Yampanya ambaye ni Pepe Kalle. Mtu wa pili alikuwa ni Luambo Luanzo Makiadi Franco. Lile jamaa, kuna Mkongo wa aina ile sasa hivi.
Yule mkongo wa kwanza amesema anaitwa nani?
Joseph Kabasele Yampanya ambaye ni Pepe Kalle.
Ehe. Sasa yule niliyokuwa naye pale, yani akitoka Pepe Kalle sasa. Yule pale mdogo wake. Sasa tunarudi kwako. Na wewe yule mwanamke ni nani? Hmm?
Mimi nilipokaa nani nikasema baada ya kugundua hili tatizo nikapewa taarifa na mtu.
Twende, mkeo yuko sehemu, nikamchukua yule kama kukuwa na evidence. Nikamchukua, tukaingia mpaka pale guest, tukakuta kufuma vizuri kabisa. Maisha yameenda na nimekuona, nimekujua kuwa una tabia hizi.
Najifanya mjanja eh? Mimi sitaki haya mambo yafike mbali. Cha msingi wewe huna la kuongea.
Natakiwa kuniomba radhi.
Usiende huko.
Usinipigie kelele kwa sababu mimi ni mume. Nilitoka kuambia hapa. Mume ni nani?
Subiri, subiri. Tunatoka hapa umesema tusipige kelele, sio? Tunatoka hapa umeniambia nikwambie mimi naenda wapi, nikakwambia wewe mwenyewe unaenda wapi, ukaniambia wewe ni mwanaume.
Ndio.
Nilikujibu sikukujibu?
Ulinijibu.
Sasa hivi ni zamu yangu, mimi ni mwanamke. Niambie ulifuata nini pale? Kama hauna jibu, ni bora unilipizie ile ya kwanza ambayo mimi ndo nilianza kukujibu. Niombe msamaha.
Sawa. Na maisha.
Mimi sitaki aishe design hiyo. Kama unaweza fanya. Kama huwezi niambie tu siwezi.
Mwanaume huwa hawezi tu akakaa akaanza kusema nisamee, sijui nini, yameisha, sijui hawezi. Lakini utamuona tu kwamba the way mambo yatakavyokwenda utajua tu kabisa huyu sasa anaomba radhi.
Mimi nadhani wewe unataka haya mambo yawe makubwa. Mimi nadhani tupige kelele ili lijulikane moja tu.
No, no. Nimekuomba radhi kikubwa sisi.
Kikubwa sitaki, nataka uniombe kabisa, naomba msamaha au hivi na hivi na hivi. Kwani uniombe hivyo?
Okay, okay. I'm sorry.
Mimi sitaki Kiingereza. Niambie kwa lugha yetu hii tunaongelea tuelewane.
It's okay. Yameisha. Samahani. Sikiliza. Nisikilize vizuri ninachokitaka sasa. Sawa? Hivi hivi ulivyo hivi. Nataka hela mimi kwenye familia yenu. Nimekuteka, tunawaambia kwamba wewe sasa hivi ushatekwa na hela, mimi nahitaji hela. Hela tutakazozipata tunatengenezea gari yetu safi au tunanunua gari mpya. Unakubali unakataa? Kuna kitu cha kukumbuka. Nishamteka. Kila siku naangalia kwenye TV hapo majambazi wa Kitanzania kwenye filamu. Si wanatakaga hivi mtu awe na sura mbaya ndio aonekane jambazi. Manguvu.
Hey.
Hapo nimecheka. Ngoja nirudie tena. Sasa hivi ndio jambazi sasa naanza. Sasa tumeagizwa ni lazima kuwe na mikakati maradufu kama wajambazi. Tumeongea nao, tumekamilisha kila kitu. Lakini ngojea. Yupo yule mmoja akichezaga jambazi anakuwa na kaza sura. Bado anakaga hivyo, afu na mwingine nani yule? Kwani jambazi mpaka
Tumepiga simu na hela zitaletwa boss. Okay? Okay?
All right. Hapa ndipo niko sawa. Nafaa kuwa jambazi wa Kitanzania katika filamu. Lakini filamu Zao lazima utoe masura mangumu kama Kaptolaro. Hey. Come on, eh. Hey. Hapana. Utawapigia simu, huwapigii simu na uwaeleze kwamba umetekwa. Sawa? Wapigie simu familia yako na tuwafahamishe kuhusiana na hilo swala. Mke wangu. Mke wangu. Acha utani wewe. Kuna vitu vya kutaniana sio hivi. Kabisa nakwambia ndio ujue. Kuna vitu vya kutaniana mke wangu. Ndani ya nyumba tukiwa tunaishi hivi watu kwa mtu unapoteza uhai. Mke wangu. Mke wangu. Ah. Mke wangu. Mke wangu. Mama. Mama ne. Mama kufa. Nimekuua mke wangu. Dokta. Asante. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie mke wangu. Huyo mke wangu sijui amezimia, sijui kafa, sijui. Naomba nisaidie.
Nikakutania.
Dokta wewe.
Kwani kuna nini?
Katika siku ambazo umenikera, katika siku ambazo umenichanganya, Umeniudhi ndani ya moyo wangu. Leo umenikera, umenichanganya, umeniudhi kwa kila kitu. Ule ni utani?
Wewe ulivyoniteka.
Kukuteka? Kuna mtu mmoja alikuwepo Marekani, ni kiongozi. Alikuwa anagombania haki za watu weusi. Anaitwa Martin Luther King. Martin Luther King aliwahi kuzungumza mwaka mmoja. Aliwahi kusema Martin kwamba kila familia inatakiwa kujua maisha ya kijeshi. Kwa hivyo ile ni mbinu pekee ya kijeshi ambayo nimeamua kuifundisha ndani ya familia yangu.
Ya kuniteka?
Yep.
Alafu na mimi nikakurudishia ya kijeshi.
Yako sio mbinu ya kijeshi.
Kuzimia? Kwani
Ni mbinu ya utorokaji kwenye kizingiti.
Kwani wanajeshi hawazimiagi kwenye vita? Na mimi nimezimia baba. Kama wewe kwa mbinu ya kijeshi na mimi pia kwangu mbinu ya kijeshi.
Tusijibishane. Kwa ulichonitenda siwezi nikachoma mafuta mimi hapa mpaka hospitali. Leo mimi nakuhakikishia, from this moment I won't do anything, na sitofanya kitu chochote. Sitaji kuzungumza na wewe. Sitaji kujadiliana na wewe kitu chochote. Sitaji kitu chochote kifanyike hivi sasa. From today, from this moment, ninachokizungumza, sitohitaji kuzungumza na wewe kwa jambo lolote. Hivi hivi kwa kuandikana, tutaishi hivi hivi kwa maandishi, tutaishi hivi hivi. Una jambo lako, una issue yoyote, utaniandikia humu kwa kitu chochote kile. Na tutaongea. Sina haja ya kuzungumza na wewe.
Sasa mume wangu, hayo ndio itakuwa maisha gani?
Sitaki kuzungumza na wewe.
Sasa hayo ndio maisha gani lakini?
Haya yatakuwa ni maisha plus.
Sasa niandike huko au huko?
Swali lako liandikie humu, uliulize niandikie huku au huku, nitakujibu kwenye karatasi.
Sasa nashindwa hilo swali ni la.
Saa 4. Yaso. Nini umefanya? Nimekwambia niamshe, umeshindwa kuniamsha mimi. Niamshe mapema ili niwahi kwenye mizunguko yangu, kwenye shughuli zangu. Unakataa kuniamsha, maana yake nini sasa? Ni nini? Kwa mfano ingekuwa ni wewe ndio umeniambia mimi nikuamshe, tungefanyaje? Tungefanyaje? Ningeamkaje hivi? Hii daftari ingeniamsha mimi? Nini? Haya mambo tumeshayamaliza. Mimi hii daftari ingeniamsha? Kuamshwa hivi tumezungumza tu kwamba ni vitu ambavyo tutajadili kuhusu kula, kuhusu nini. Lakini sio swala hili. Haya, mipango iliyokuwepo pale ni mipango ya mimi kununua gari nyingine. Nipate hela za kutosha. Umelikoroga. Embe. Linywe sasa. Linywe.
Lakini wewe uliniambia tusisemeshane.
Hapo umefanya nini?
Basi kavae uende.
Nini?
Kavae uende ukachukue hizo hela za gari.
Saa hizi jua hili, jua lile. Naendaje mimi? Naendaje hivi saa hizi? Naenda kuwahi kitu gani? Mabosi hawana desturi ya kupiga watu makofi, nitawafundisha leo. Naenda kuyakoga sasa huko makofi. Umri huu saa hizi mimi nipigwe makofi?
Sasa tutafanyaje mume wangu?
Tufanyeje? Nimekwambia niamshe, umeniandikia eti amka. Unaniamsha, wewe unaniamsha kwenye daftari. Kweli, kweli. Kitu ambacho mimi nimekifeel hicho. I don't feel that. I don't want.
Sasa mbona unaongea kilugha hicho tena?
Unaniudhi mke wangu, inaniuma. Nilikwambia Martin Luther King aliwahi kuzungumza. Wewe siku utanikuta tuna hasira mimi. Fanya niwe na nuna tu kila siku hivi hivi.
Yes kaka.
Sasa bei gani?
Yes. Hii hapa shilingi 10,000, ilipo 12,000.
Na hiyo 12.
Eh.
Sasa hakuna hata discount.
Ah, si unajua tena vitu vyenyewe hivi hapa mzee wangu. Ukifanya kidogo pungufu lazima bosi alie na sisi.
Ndio.
Shukrani bwana.
Haya bwana.
Sawa.
Ukinitazama kama nimetoka shule. Eti. Na kimzigo changu mwenyewe. Mke wangu. Mke wangu, unaongea na wewe unaangalia daftari hilo. Umenunua poti hiyo. Lakini jamaa yuko ghali kweli yani. 10,000 hajashuka huko, hajashuka chochote. Hapa unaona hivi. Sasa hivi hata ikiwa saa 9 usiku tunarudi. Saa 10 tukiamua kurudi wenyewe, tunatia chakula chetu humu. Humu kuna kuwa na ugali ama wali, inategemea wewe kama hutaki ugali unakula wali, mimi wali sili. Basi huko wewe una kiwali chako, mimi huko na kiugali changu. Hapa tunatia mboga hapa. Aidha matembele ama mnavu. Hapa tunatia kitu chochote kile cha uchachu uchachu. Baada ya hapo maisha yanaenda. Kana hiyo mke wangu. Mama mwenye nyumba unatakiwa ukae na kitu chako. Kila mtu aangalie kitu chake.
Hebu hivi unanifanya mimi mwehu, punguani au sina akili? Usifikiri wewe ujanja wako wote unaofanya siujui. Mmetoka huko mkakaa mkawaza tumfanyie nini, mkaona mniletee hiki hotpot kwa ajili yako, ili nyie mkiwa mnatoka kwa starehe zenu mkute nimewajazia chakula kiwe cha moto, sio?
Mke wangu, mimi siko huko kabisa. Yaani sina kabisa nilichokifikiria.
Wewe we
Sijafikiria huko sasa ambako unanipeleka.
nyamaza! Usinifanye mimi mwehu au usinifanye mimi sina akili kichwani.
Mke wangu sasa hivi umeanza kuwa mtabiri. Wewe ni pweza.
Okay.
Wewe ni pweza.
Sasa sikiliza. Sikia nikwambie. Hivyo vitu vyako vyote unavyofanya huko mimi namjua sana. Na mpaka mnapanga story ya hii ripoti mimi najua. Wewe bora tu uniambie ukweli. Lakini kama unajifanya kubisha, sasa huu poti wako utaurudisha ulikotoka. Hapa ndani kwangu au
Mke wangu. Nyaso. Sielewi. Nini kinachopelekea tunakorofishana tu sisi kila siku? Watu wanatakiwa waishi hivi kwenye nyumba zao. Tunazozana tu ndani ya hii nyumba kila siku ya Mungu. Nini kinachopelekea hivi? Hivi kweli wanavyogombana wenzetu huko nje, sisi tunayasikia ama tunayajua? Sisi tunafanya yetu na wao wana ya kwao. Je, yale ya kwao yanafanana na ya kwetu? Hayafanani kabisa, hayaleti picha kabisa. Kila siku sisi tunagombana, ni watu wa kuishi maajabu maajabu. Matokeo tunataka tufanye vitu vingine vitakuja kutuletea migogoro, tutakorofishana, tutatukanana, tutagombana. Familia haiendi hivi. Nyumba yetu ni kubwa sana, mimi nafikiri inaweza ikawa kama ikulu ama zaidi ya ikulu. Sijui hata tatizo hapa litakuwa ni nini sasa. Sema tatizo nini kinatusumbua sisi? Tatizo ni nini hasa? Kwa mfano mama, kwa kile tulichokifanya hapa, anaweza kurudi kweli hapa? Hawezi. Nina marafiki zangu, naogopa hata kuwaleta kwa sababu najua siku moja kitawaka huko. Unaona? Wewe pia nafahamu una marafiki zako, lakini pia nahisi unaogopa hata kuwaleta humu ndani kwamba kitachemka tu kuna siku. Umeelewa? Kwa nini tunaishi hivi mke wangu? Kuna nini kwani haswa?
Tunatakiwa kubadilika bwana.
Mimi mwenyewe nimeelewa, ishi mume wangu.
Yanaisha vipi? Tunabadilikaje sasa?
Mimi nakubali tu. Samehe mume wangu. Asante kwa hotpot.
Oh, tutakapokuja tunalumbana lumbana tu ndani kama sijui watu kwamba watu na.
Yameisha mume wangu, nakupenda.
Sio sana.
Yaani hapo nakupa usingizi.
Nani?
Taratibu.
Ndio. Unajua tungekuwa tumeanza hivi siku nyingi. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, ile gari yetu mbovu tunayokorofishana nayo kila siku tungeiona kama benzi. Pili, pande.
Lakini sio sana.
Eh?
Sio sana.
Mimi mniangalizie chono sema.
Baby, wewe sema tu unataka sasa hivi zamu yako.
Mimi sina zamu siku zote.
Njoo. Nianze na nini? Chunusi.
Chunusi.
Chunusi. Chunusi zako kubwa kubwa. Nini?
Nasikia.
Baby, baby. Nimesahau.
Nikwambie kitu baby.
Baby. Sasa usubiri nimalize.
Usinige sana.
Bye.
Eh. Kuna moja kama unaendesha pikipiki hivi. Ai. Kama unaendesha pikipiki, alafu na nyingine kama unalala. Unasoma hapo vizuri? Wewe mwizi. Kuna nyingine kama unasikia. Hakuna chukulia. Unachukulia hapa. Kama una
Mboto!
Nakusikia mama. Sema.
Wewe ndio unaongea tubadilike.
Mke wangu bwana, mara moja tu. Mara moja tu kwa mwaka. Isikie, ipokee kwanza. Yaani kitu chenyewe kwanza unatakiwa kukipokea. Mara moja. Aka hii inaweza tutanyima. Yaani kama unatafuta mbali hivi unatafuta hakuna kitu kimoja. Moja. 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 Wera. Wera. Kitu kai. Kidogo. Kidogo. Hakuna kama unachukulia. Kama unachukulia hapa. Hapo kuna moja. Iya. Twende. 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 Mara kumewaka. Twende.
Ngoja na mimi basi nimalizie la kwangu. Mimi nimeshikwa. Sikia kitu. Ngoja nikupe cha pili.
Na roll camera take 3.
Unajua mimi nyumba ndiyo yangu, lakini kuna baadhi ya vitu mimi sijavicontrol.
Najua ndio maana nakupeleka.
Ufunguo niweke wapi?
Rusha hapo hapo. Nitauokota.
Ngoja sasa mimi mwenyewe nje nimekwambiaje?
Sasa. Umeamini?
Si pale mimi tumbo linaniuma.
Sawa, wewe subiri kwanza dakika moja, surprise dakika moja, kwa lazima tutumie muda mrefu.
Sikia kitu changu kwanza, sikia kitu hicho. Kisome cha pili hiki. Leo mbona utaisoma hii?
Na roll camera.
Control mke wangu.
Subiri, ndio maana nakupeleka kwanza kidogo.
Funguo niweke wapi?
Urushe. Urushe.
Unajua nje nimekwambia nini?
Nini?
Wewe nje si nimekwambia mimi tumbo linaniuma leo.
Sasa subiri, si tunafanya surprise mara moja.
Subiri basi na mimi nikupe changu, sikia. Hicho, kisikia.
Bwana, tuanze hapa hapa.
Anti.
Tuanze hapa hapa. Kia Mungu nashindwa.
Ah, twende after shot anza surprise. 1 2 3 happy action.
Ngoja tumalize hii surprise afu hivyo vingine vitaendelea, sawa?
Nisikilize basi na mimi eh.
Nini?
Sikia kitu changu hicho. Hicho kidogo tu. Umekisoma? Isome ya pili. Leo mbona utafurahi na mchezo?
1 2 3 up.
Ndio maana nakwambiaje?
Eh.
Subiri. Ukimaliza surprise yangu utaenda.
Eh.
Subiri kwanza, kaa hapa chini.
Ngoja basi. Sikia hiki kitu changu, sikia basi. Sikia. Umekisoma? Sikia cha pili. Aha. Nimejaa kweli.
Ndio kizuri hicho.
Hapo ndio chini pale unajaza tepu.
Babu.
Hebu ngoja kitu kimoja.
1 2 3.
Ndio hicho. Nilichokifanya umetosheka nacho. Sasa unirudi. Shikamoo.
1 2 3 happy.
Ipata vizuri. Shikamoo. Vipi? Pia babu we.
Boom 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 boom.
Ah, sasa tuwe serious.
Jumbo we, eti jumbo.
Serious, serious, serious.
Bumju.
1 2 3.
Serious.
Surprise gani umeona? Kweli mama sikumuona siku nyingi. Lakini sio hivyo. Haikutakiwa wewe unifumbe macho mimi. Leo nimeishia kwenye hayo. Ningemalizia?
1 2 3 happy action.
Okay. Leo nimeishia kwenye hayo. Ningemalizia? Kwa mfano sasa ndo nadondosha kitu.
Hapa sebleni.
Twende 1.
Hapa sebleni.
Hey, kwa mfano ndo kingedondoka.
Vitu vingine unajua Same baby.
Sitaki!
Bado umenuna na ucheki tena. Najuta, naogopa, roho inaniuma.
Ndiyo nimenuna na sicheki tena. Sijuti, siogopi, roho inaniumi.
Siombe sawa.
Usiombe samahani, mke mbaya sana.
Ah, siombi samahani.
Yaani chooni bwana.
Bwana.
Chooni.
Ndio koroma. Hoja koroma hapo hapo.
Uli koroma mwa. Twende 1 2 3 happy action.
Malizia kuongea na hata koroma.
Koroma tu hapo twende action.
Koroma.
Mabosi hawana desturi ya kupiga watu makofi, nitawafundisha leo.
Mabosi unaanza. 1 2
Ona?
1 2 3 happy action.
Sababu yani si
Anti, hujamwangalia yule mbaba.
Na roll camera. Okay, 1 2 3 happy action.
No. Siwezi kupanda gari lako ovu, mkweche, second hand, kumbe na safari zako.
Na wewe pale ulikuwa unafanya nini kwa?
Tena sipendi kabisa kusemeshwa, sipendi kuulizwa, sipendi kwa sababu unanichoma, unanitonesha maumivu. Kumbe mtu
Nini?
huyu tuanzie wapi?
Anza kujifunza action.
Mwanzo.
Anza suspend mwanzo. 1 2 3 happy action.
Yamekwisha kwa sababu yamekwisha.
Kuisha hivi hivi haiwezekani. Au la, tuendelee kupaza sauti majirani wasikie.
Kwa nini tupaze sauti? Kwa nini tupaze sauti?
Sasa kwa nini hutaki kuniomba msamaha?
Mwanaume hawezi kukaa akasema sijui samani, sijui kitu gani, lakini utamuona tu atakavyozungumza mambo, utaona kabisa kwamba ugomvi huu umekwisha.
Yaani wale pale wamelaliana wale wanacheka.
Nini?
Fika. Mbona utasema ukweli wako. Wewe chooni ulikuwa unaogopa.
Mimi
Wewe umekojoa hapa wewe. Na sijui hata kama hujafungua friji ukakojoa ndani wewe.
tailo waka hii.
Unaona? Tatu.
Tuende 1 2 3 boom boom. 1 2 3 happy action.
Asante, asante. Nimeshawaona. Ndio mnatoka mnaingia. Eh? Usimuite mtu ambaye shuhuda wangu.